Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tukiwa tuko ukingoni mwa zoezi hili la upimaji wa saratani ya matiti pamoja na tezi dume katika viwanja vya EFM pamoja na TVE, tumeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wameweza kuhudhuria katika kambi hii,
Kwa jina naitwa Monica Juma Kibabi, natokea Airport mtaa wa Karakati. Nilikuwa sina elimu yoyote, ila niliposikia matangazo ndio maana nikachukua uamuzi wa kuja. Nimeshapata huduma, nimehudumiwa vizuri tu. Namshukuru Mungu, mimi nimepima ila sijagundulika na tatizo lolote. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nahamasisha tu kwa sasa hivi waweze kufika. Kama hii nani itakayojitokeza tena hata siku nyingine au mwaka mwingine waweze kujitokeza. Maana sisi wanawake tuna matatizo mengi. Ukikaa nyumbani huwezi kujua kinachoendelea katika mwili wako. Nawashukuru wana EFM kwa kutusaidia sisi wanawake. Tumeweza kujua matatizo, wengine ambao hawana matatizo wameweza kujua. Ninawashukuru sana EFM.
Kwa majina nafahamika kama Twaha Athmani Musa, ni mkazi wa Mbweni. Safari yangu mimi niliwiwa baada ya kuwa nimesikia tangazo kupitia EFM na ikawa imetangazika kwamba ni tarehe 31 Jumamosi. Kwa hiyo na mimi nikawa nimejiandaa kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi. Matumaini ya kuhudumiwa naona yapo, japokuwa kwa sisi wanaume inaonekana mwitikio ni mdogo sana, na nilikuwa nimefikiri labda wangetoa kipaumbele kwa sababu tupo wachache, ili at least sisi tukahudumiwa tukaenda, kwa sababu orodha iliyopo kubwa ni wanawake sana. Isipokuwa wito wangu tu ni kwamba nawahimiza watu wote tuweze kupima ili tutambue afya zetu mapema kabla ya kuwa tumeisha kuwa victim, tumesha kuwa tumeathirika tayari. Lakini ili jambo lingekuwa endelevu, ili kwa sababu watu wengi kwa sasa wanakuwa ni waoga sana, hawajajua kwamba nikienda kupima kuna gharama kiasi gani. Kwa hiyo hiyo pia inawatisha. Lakini kwa sasa kwa sababu imetolewa ni bure na watu wengi wanatakiwa waendelee kuwafahamisha, na serikali yetu ijitolee kuwahimiza watu na kupima kwa utaratibu kama huu, ili at least kila mmoja awe ametambua afya yake, na itakuwa ni msaada mkubwa kwa jamii.
Mimi naitwa Elias M. Masungwa, mkaazi wa Kawe. Kulingana na hali ilivyokuwa ya matangazo yao, imebidi na mimi nije nijicheki mwili wangu, niangalie ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu miili yetu ni sawa na mashine. Bila kuangalia hauwezi ukajua kwamba ni tatizo gani ambalo limeshaanza kujitokeza. Mimi hapa nimekuja ili waniangalie, je, mwili una matatizo au hauna matatizo? Nimejikuta kutokana na vipimo vyao wameniambia kwamba sina tatizo lolote. Kwa hiyo inabidi tusikate tamaa, wanaume tushirikiane, tulingane na wanawake jinsi wanavyopata taarifa kwamba tujiangalie miili yetu, wanakuja kwa wingi. Na mimi nawashauri wanaume nao waje kwa wingi waangalie miili yao, kwa sababu mwili ni sawa na mashine. Jinsi unavyoendelea kula na vyakula vyetu tunavyovitumia vinasababisha kupata magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya kansa. Ya kansa ni ugonjwa ambao sasa hivi unashambulia watu wengi. Kwa hiyo nawashauri wanaume wote wajaribu kujiangalia miili yao.
lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na daktari pamoja na mkurugenzi mkuu atueleze ni nini tathmini ya zoezi zima la leo, tujue kwamba wamefanikiwa kwa kiasi gani au kama ni kufeli wamefeli kwa kiasi gani.
Kwanza ni sahihishe kidogo, mimi ni meneja mkuu wa EFM na TVE. Kwa tathmini ya jumla tunashukuru kwa sababu nadhani tulikuwa wote tangu zoezi tunaanza, tulikuwa na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Tumepata watu sio chini ya 1400 ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki hili zoezi kwa ujumlisha wakina mama na wakina baba kwa ujumla wao. Na niseme tu kwamba tumepata mafanikio kwa sababu watu wote ambao walikuja kwa ajili ya zoezi la kupima saratani ya matiti kwa kina baba, pia saratani ya tezi dume, matiti na tezi dume, tumefanikiwa watu wote kuwapa hiyo huduma. Hakuna mtu yeyote ambaye ameondoka ama amerudishwa kwa kushindwa kuweza kupata huduma leo. Watu wote ambao walikuwa hapa kwa ajili ya kupata huduma tumefanikiwa kuwapa huduma. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana sisi tunayoona, na kama unavyoona tunahitimisha huu mwezi kwa namna yake. Tumejitahidi kwa nafasi yetu Kushirikiana na ndugu zetu wa taasisi ya saratani ya Ocean Road kufanikisha hili, kwa sababu mwezi wa 10 kama ambavyo nilitangulia kusema mwanzoni ni mwezi ambao unatumika, ni tunaita mwezi wa saratani, ni mwezi ambao unatumika kutoa hamasa kuhusiana na huu ugonjwa wa saratani. Kwa maana hiyo tumeufunga na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Upimaji wa saratani ni zoezi endelevu. Ni sisi kama EFM na TVE tumeona tuongeze hamasa kwenye hili zoezi, lakini ni zoezi ambalo linafanyika kila siku ya wiki pale makao makuu ya taasisi ya saratani hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam, Dar es Salaam, ambapo kila siku ya wiki hili zoezi linaendelea pale. Kwa hiyo Watanzania ambao leo hawakupata nafasi ya kufika hapa, tunajua kila majukumu yanaweza kawa ni mengi, hawakupata nafasi ya kufika hapa, wanakaribishwa pale Ocean Road wakati wowote, masaa ya kazi.
Mtazamaji wa An-Nuur TV, tuweze kumsikiliza daktari kutoka taasisi ya Ocean Road ambayo inahusika na masuala ya kansa akiwa anatuelezea tathmini ya kutwa nzima ya leo kutokana na zoezi ambalo linaendelea katika viwanja hivi vya EFM pamoja na TVE.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli zoezi limeenda vizuri, tunashukuru, na kama tunavyoona watu wamemalizika, tuko kwenye hatua za mwisho mwisho. Zoezi lilikuwa likienda vizuri, lilitokea asubuhi, tumeanza saa 3 huduma hii, na kama alivyosema mtangazaji tunamalizia tunahitimisha. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tumeona yapata takribani watu 1000 na kitu, wengi wakiwa ni wanawake, kwa sababu ya jinsi ya saratani hii ambayo tumehamasisha leo kuja kuchunguza saratani ya matiti ilivyo. Ijapokuwa pia kuna wanaume wamejitokeza, tumepata takribani wanaume kama 100 hivi kwenye kujitokeza kupima saratani ya matiti. Wako wanaume hapa wananiambia ndio saratani ya matiti. Ni kweli, tafiti zinaonyesha 1% ya wanaopata shida ya saratani ya matiti ni wanaume. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba wanaume pia wameelewa, na huu ni uelewa mzuri kwa wao kujitokeza kuweza kuchunguza, na wamepata fursa ya kufanya hivyo. Lakini vile vile tulikuwa tumetumia fursa hiyo kuweza pia kufanya uchunguzi wa awali wa saratani ya tezi dume na kwa njia ya damu. Kwa hiyo vile vile wanaume ambao wamefikia umri sahihi tuliweza kuwapatia huduma hii, ndugu mtangazaji. Asante. Wito wangu ni kwamba tuchunguze saratani, tuokoe maisha. Hiyo ndio moto ama ni kauli mbiu tunaondoka nayo kwenye mwezi huu wa Oktoba. Mwezi wa Oktoba ni mwezi wa kipekee wa kuelimisha juu ya saratani ya matiti. Kwa hiyo tujitokeze kuchunguza saratani zote kwa ujumla, sio tu ya matiti. Na huduma hii inatolewa taasisi ya saratani ya Ocean Road kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Wafike pale wapate uchunguzi huo wa chunguzi mbalimbali za awali za saratani, saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, tezi dume, utumbo mpana, ngozi na mengineo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, huduma hii ni bure pale taasisini na watapata uchunguzi wa awali wa saratani hizi.
Tunashukuru kwanza An-Nuur kwa kufika hapa. Tumekuwa nao tangu asubuhi mpaka sasa. Kama nilivyosema, hili jambo halikuwa jambo la FM na TV. Hili jambo ni la kila mmoja, mwanahabari yoyote ambaye alikuwa linamhusu, kwa sababu tunahitajika kusambaza hii habari ifike kwa Watanzania wengi kabisa. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee ni washukuru An-Nur ambao tulikuwa nao tangu mwanzo mpaka sasa. Unaangalia An-Nur Online TV, karibuni wakati wote. Naitwa Mohamed Rukwili, ni meneja mkuu wa EFM na TVE. Usikose ku like, subscribe An-Nuur TV muda wowote, masaa 24 utapata taarifa mbalimbali pale.